Yo, yo, manzee, welcome back to the Talk with the Boy. Na leo unajua manzee, as usual niko na best yangu hapa. Acha jiintroduce unajua, lakini ni TikTok, najua mshaimwona 102 pale online unajua. Hebu acha jiintroduce kwanza. Hebu ambie
Halo wenzangu, ni Lucky Lily hapa, Lily ama Mana Bad Girl.
Mana Bad Girl, hebu ongea mzuri.
Mana Bad Girl Lily.
Aje. Hapo unajiita Mana Bad Girl.
Kwa sababu mi ni mana bad girl, ina depend venye utakuwa.
Aha.
Sasa siwezi jiita mzuri na ukinikasirisha mi ni mbaya. Mi ni mana bad girl.
Wewe ni Mana Bad Girl. Last time tulikuwa Junkie, tukiwa pale Junction, nilikuona na mama yo ule wa maslings.
Eh.
Unajua ule wa
Ehe.
ako wapi by the way? Nilisikia alishikwa.
Okay.
Ama nyinyi si mabeshte hivyo sana?
Sasa sisi mabeshte mpaka hapo. Siwezi jua kaa alishikwa by the way.
Ah, kwani oh, ujaifuatilia, ujaiongea.
Tangu base ya Junction ifungwe, siku hizi ni ngumu niende Junction.
Oh, by the base na ilikuwa inaunganisha wasee. Hiyo base wala, alafu bado nasikia mademu walikuwa wananichai huko walai na.
Sana sana sana.
Nilikuwa nimekuita hii show nikueleze venye mademu anze bado. Si unakumbuka ile tenje yangu? Si ni demu alinichai.
Na si wewe ulikuwa unaroria na mademu.
Si ati nilikuwa na role na mademu hiyo day wewe juaje? Nilitrip tu kidogo hivi. Zilikuwa zimeshika yes, but kidogo tu hivi. Nikakosa tenje yangu.
Ah,
Alafu demu alikuwa hapo, sasa ulikuwa lili.
ni ajali tu, hiyo ni ajali.
Alinota kuniambia wala Easter tunapoteza kitu na hakuna mtu anakuambia na mtu ameona.
Si hivyo ndio kuenda, inaitwa ajali, accident.
Azi. Zi, lakini manzee tuache hiyo tabia. Hiyo design msana chukua advantage bro. Mimi nilitrip tu kidogo na Lili alikuwa hapo kwa bench na hizi nisaidia.
Si wewe umelala.
Ati nimelala na nilikuwa natembea. Bwezi nimelala aje? Ni venye tu.
Umelalisha, unatembea lakini umelala.
Si base ilikuwa ni yetu. Hapa tuna chill. Unaona kama tuseme sasa tuna chill na wewe hivi.
Ehe.
Then sifai kukaa rada ati nikilalisha kidogo napoteza kitu.
Ah, kama uko base unafaa ukuwe comfortable.
Aha. Tulikuwa base.
Ina depend nao unakuwa comfortable kwa environment ya watu wa gani.
Aha. Walai, pale nilikuwa nakaa kwa hey.
Una watch out.
Ay, lakini Lili. So umesemaje? Content inakupeleka aje by the way? Unajua nilikuwa naona wewe ni TikToker pale, unajua bado ulianza kufanya hii mambo mbele yangu. Content imekuwaje? Hiyo journey imekuwaje so far?
Journey imekuwa ujani water thing now. Journey imekuwa very hard.
Mpaka saa hii unajua bado
Bado sijapata hata mtu mwenye ameona ka potential.
walai. Na unafanya?
Lakini sija give up, si mimi nikijisikia natoa tu. But sasa siku hizi sijaiweka ile serious ati daily lazima niweke, lazima ni post content 4. Siku hizi nilikuwa lazy.
Na unadai do?
Si sasa do sasa kama hapo inakawia kutoka, sina tafuta na design zingine.
Walai, ma bills pale zinafaa zilipwe. Na wewe ni content creator una dodo ingi.
Manze, unafuli pekeja, uko na hapo mtoi anakucheki.
Ai, umenikumbusha. Na sasa si unajua siku hizi kuna hiyo form ya TikTok ile ya kuingia live.
Ehe.
Alafu bado si kuna OnlyFans nini nini. Ah, madem siku hizi wanawaido online.
Mwana waido.
Hadi hiyo siku na time nilikuwa nasikia ulikuwa tena account huko. Kuna time nilikuwa nasikia nilikuwa na
Si ndio? Lazima ukuwe na account kote kote.
bado ulikuwa unacheza hiyo.
Kwani unataka tu kukuwa na account kwa Equity? Kote kote, unaelewa?
Wow, hebu niambie Lili ulikuwa na account hapo. Na ni kama niliwahi kucheki.
Haujawahi.
Azi, nilikucheki. But hiyo business, lakini Lili hebu sema ukweli. Ule kwa
Ni mimi labda uliona mahali.
huko pia mna chase.
Huko una chase pesa ya haraka.
Hapo haraka ni gani?
Si ya haraka tu. Within 30 minutes unaweza tengeneza 3K sasa. Inakuja inaua hizi app zingine. Unapata hatuna time na hizi app zingine sana. Sasa tutafute do tulipe bills. Sasa inafika mahali unapata content unatoa tu for fun. Jilile time ulitoa ukiwa for business, ukiwa serious, ikukulipa. Yeah.
Sasa ambapo sasa hii Lili unasemaje? Content ndio imekataa. Pale maeria sasa umepata msee.
Bado. Msee hapatikani.
Nambari uliyopiga.
Msee ni mteja hadi nashindwa watu wanione.
Wa saini.
Nimekaa kwa soko sana.
Walai madem sahi wako single wengi hivi man.
Eh,
Shit.
tuko single.
Walai madem wako single. We nini na mbona uko single by the way?
Juu sina mtu.
Jua una mtu sawa sawa.
Eh.
Wasee wakuja ama ni wewe ndio umeka standards.
Ndio na hawakuji. Watu wanakuja kiubesti. Watu wanakuja kiubeste.
By the way, wanaume siku hizi wanapenda hiyo form ya kuja kiubeste. Sina
Sasa by the time aanze kurusha stunts zake, hiyo ubeshte ishakuwa ubeshte kabisa, yani hakuna kitu tunaweza do.
ehe, Mr. Isha over over. Ashakuwa by the
Hii ingine tunaona ni kutumiana, ni jokes, nini nini. Weka unanitaka we kujua ukiwa serious na day one.
na ukuwe tu na umaintain hiyo.
Maintain. Si leo unanitaka, kesho unitaki, kesho kutwa takataka. No.
Ah, Lily. Okay, sawa. Wewe unataka msana kaaje? Juu mimi niko sure manigas nao wametuma hadi kama hata kama wako serious hivyo. Manigas ne lazima kuna kwaga. Eh. Manigas ne kuna wametuma tu mistari ni nini?
Mimi naweza taka mtu anakaa mtu ako aje?
Ehe.
Nataka tu mtu ako na heshima zake. Mtu yani wewe kuwa tu na heshima.
Heshima. Heshima.
Hizo ukiwa na heshima do tutatafuta vizuri nini nini hata kama una hiyo do. Lakini wewe kuwa tu na heshima. Haja gani ukwe uko na kichele na una heshima?
Sasa unasema ni heshima.
Ah, mimi ni heshima.
Si chude.
Si chude. Chude tunaweza tumia mkono. Chude tunaweza omba jirani, lakini heshima si mtu mwenyewe huwezi omba. Sijui na jirani.
Azi chude naomba jirani wala Lily.
Lakini kuomba jirani ni ile design gani?
Ilishajipata kwa hiyo situation.
Huyo jirani akiwa mlango ingine akigonga wake, mnatumia hizo sauti zao kujigonga.
Ushajipata kwa hiyo situation yenye ulikuwa na mess na jirani.
Okay, sijui mess na jirani.
Eh.
Lakini kuomba jirani ni ile design gani? Huyo jirani akiwa hiyo mlango ingine akigonga wake, mnatumia hizo sauti zao kujigonga.
Ehe. Acha na kama wanagongana masenye wewe huko amko huku.
Amka, hiyo ndio masaa. Yeah. Itabidi umeamka.
Ah, Lily. Unajua hizi sasa ambapo heshima ndio key.
Mimi nakwambia heshima ndio kila kitu. Hata ukakuwa saizi na ukakuwa weni uko na kichele, bila heshima uko ndogo.
Heshima ni respect ama.
Eh, heshima ni respect.
Lazima kuwe na respect.
Lazima.
Si obedience.
We unaobey nani? Obedience ni ile command inatoka from A to B. Sasa utani obey, lakini ni respect.
Ehe.
Respect iko within, iko ndani yako.
Respect iko within.
Eh.
Eh, ni kama hiyo tu.
Hiyo tu. Hiyo ukiwa nayo, uko chonjo.
Azilili wala hizi. Unataka kuniambia hujaipata msako na respect hiyo na die basi. Ukafumble your relationship. Ukafumble your relationship.
Mwenye nilipata mwenye alikuwa na respect, hata ikukaa sana.
Eh.
Tulikaa tu hapo wiki 3 tukacha.
Zi. Hebu umejua mimi by the way mimi nashangaga. Wase mnaachana aje after 3 weeks? Hiyo ni after umemwangushia na akazidi. Juu mzee hizi kocha tu hivyo.
Na si lazima tu uko umemwangushia.
Akapata pongi na iko bia pongi. Ah.
Sasa yeye unajua ni mtu kuroria roria, alafu akaona ni kama labda Lily venye yuko si type yangu, hatutapelekana, akaogopa.
Ehe. Eh, hata pale fear.
Lakini mimi huyo ndio mtu nishaipata tu ako na ka respect.
Na kana respect. Haina mambo, haina mambo. Wanze manigas tuko na respect hapo nje. Okay, nauliza aje. Umesema maeria hakuna msee, si ndio?
Ehe.
Lakini wa junior mimi najua wa junior wako, si ndio?
Mjunior niko na mmoja.
Uko na mmoja?
Eh.
Oh, by the way, ulikuwa gani? Eh, mmoja.
Mmoja.
Na be Lucky.
Lucky. Eh.
Baba Lucky rada.
Baba Lucky yeye yuko tu.
Acha hizo. Achangi child support.
Asasi acha hata tusimtaje. Yes, ali move on.
Acha hizo walai by the way.
Eh.
Eh, manze, unajua kuna time nyingine si ati msana moving on ati hivyo. Kuna venye maybe circumstances. Mi pia kuna demanalia nili move on. Na maybe
Na labda huko move on ukijua bahati mbaya uli slide.
na nikislide, sina slide kani nimeenda.
Una si ndio?
Kama huwezi nishikilia ati mimi na slide na niachilia.
Hakuna situation ushikiliwi.
Kagani hiyo sifai kushikiliwa.
Kuna situation tu unaangalia hivi, labda maybe niko kwa nyumba umenimari.
Tuko tu pamoja. Wewe umeenda huko nje kurori, alafu bahati mbaya mtu ashike mimba yako huko nje. Hiyo umeslide, hiyo sasa wewe move on tu nayo.
Oh. Na siwezi waeka wawili maeria.
Aje.
Tuseme niko na do.
Wewe nini?
Tuseme niko na do, alafu sasa nimesema aje juu nilislide yenyewe na nimeona penye nilislide. Sasa mbele ndio kugenja hata kuliko penye nimetoka.
Unaweza tuweka keja moja, lakini ujue mapenzi pale itakuwa ya huu mdogo. Huu mbigi atakuwa na rori akiendanga akirudi. Jili yako si ulishambetray.
Atakuwa na
Ya yuko yako pale, si umejenga ndaishi. Lakini unajua tu mimi nikienda hivi soko nikirudi nimemaliziwa.
By the way, unajua hivyo.
Jisipo ulileta.
Sababu unasema tu marriage na inafaa ikuwe tu one on one, si ndio? Hiyo unaonaje hiyo story?
Marriage
Unaweza kuwa second wife ama third wife hivi kwa ne.
naweza. Ina depend kwa nani?
By the way, ina depend na status za huyo mtu. Do tu.
Depend kwa nani?
Wachana mambo, ulisemaje? Ni do ama respect?
Ai, respect iambatane na pesa. Na juu ukikuja bila heshima na uko na pesa, hizi pesa tutamaliza.
By the way, mnaweza purra hiyo do yote.
Hatuta, hapana. Si mimi nakwambia out of experience. Unaweza kuwa uko na dola lakini una heshima, ile pesa yenyewe yukukula tu.
Nakumbuka kanaitwa ule boy. Ule boys tulikuwa naye na be huko base. Kwa naitwaje? Nimesahau jina yake. Lakini kuna time boys alikuja na ganji. Sijui ilikuwa ni do ngapi, mimi sikuona, but nakumbuka akicheza ka pool, akitutangulia akituonyesha hivi M-Pesa, alikuwa na ganji.
Nakumbuka.
Alikuwa anashinda amekata 24/7.
Iliisha na iliisha. Ukiona heshima, uheshimu hata pesa yako. Ujiheshimu, uheshimu pesa yako.
Ah, lakini Lili huwezi sema hiyo do iliisha na hadi ulipura hiyo do.
Si ndio sijua kwa sasa wewe ukijifanya unataka kutupea dosi tunachukua na hatuna.
Wow, man. Ambapo hii kitu ya respect man ndio ina apply hadi kwa do, si ndio? Lazima ukuwe tu na heshima kwa kila kitu.
Lazima. Lazima uko na heshima kwa kila kitu.
Uheshimu kila kitu.
Heshimu kila kitu. Hadi chakula unakula iheshimu.
Hadi unakata. So umesema leo mzee sijakuona. Leo na unadhani leo nadhani umetokea aje ukiwa safi. Sijakuona ukiwa aluna mwenzangu.
Nilikuwa natamani hiyo aluta nikaona sasa natokea hapo nimechafua set na manjugu nini nini. Lakini pia aluta ikikuja si inasonga.
Acha hizo. By the way, aluta amine mazee Lili mimi naenda sema kweli. Mimi ne dem anashikisha nayo zi.
Kwa nini?
Ndasema juu ya pande ya kwanza hygiene.
Hygiene.
Ah, hygiene man, hygiene ya meno.
Ina depend nani anashikisha.
So umesema mimi nimesema dem
Mi dental familia yangu ziko sana, mi hushikisha daily. Ina depend.
Hapana.
Ukishikisha na unatema tu tu, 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 tu. Unakula machipo, ubrush nini nini. Hapo ndio hygiene yako itakuwa ndogo, lakini sijaing'olewa meno hadi moja. Na mi hushikisha kweli kweli.
By the way, unajua lakini mimi nasema mbona sisi?
Si wote.
Mimi nasema mimi napenda reason mbona sidai dem anashikisha. Mbona unakataa?
Kwa nini?
Nimesema kitu ya kwanza hygiene.
Kitu ya pili.
Kitu ya pili hizo story za uongo, unaona hizo ma story like unajua jaba mi acha nikwambie jaba kuna venye iko na inakuwaga na hizo story za jaba kuna venye inakuwaga na sijui ni nini, lakini inakuwaga na dopamine fulani, unasikia tu ufanye kitu kama ni
Hiyo ndio sasa utamu wa jaba. Utamu wa jaba ni hiyo story.
walai hiyo story pale lili unapiga story 3 hours ati mna enjoy.
Si ndio? Yes.
Haya, kitu ya pili nilikuwa nakwambia mbona siwezi date dem anakula jaba.
Ehe.
Mi kitu ya pili ni manze nahitaji tu ile inaitwaje? Jaba umejua nasikia inapunguza libido kwa wanaume. Na dem inapandi.
Ehe.
Sasa jua aje huyu dem akitema hii jaba hivi, masaa ingine anaweza itisha.
Akiitisha sasa wewe saa hizo udai.
Mimi sasa maybe niko na kesho niko na kazi nini.
Hakuna. Hakuna. Wewe ile unadai si anakupea, yeye akidai si umpe. Na lazima uperform. Juu sasa usipo perform akienda hapo kwa neighbor.
By the way, nilikuuliza aje, ushajipata kwa story na neighbor?
Sijai. Sijaijipata za neighbor.
Niliona beshte yangu hivi maana alijipata kwa riba ya neighbor hivi eh. Sasa unajua yeye alikuwa neighbor wake alikuwa dem, so unasema single mother.
Sawa? Yeye pia huko, yeye pia yako tu peke yake, yani single man huko. So unajua hawabongagi hiyo mchana ati hawaongeagi sana. Lakini ananiambia zake zikishika, yeye huenda kumedika. Ni kama zinamtuma huko, sawa? Sawa. Sasa day fulani zikamtumaga huko, kumbe neighbor alikuwa rada shampimia. Unadhani najipatagaje kwa sini? Maneiba wote wameamka hivi, manduru anapigiwa. Anadai kunirape.
Ah.
Usikii neighbor ni kama jamaa anadai kumrape. Ati anadai kuniibia, anadai kuniibia. Sasa anakuibia aje? Anakuibia aje? Hiyo masaa unajua jamaa wangu ndiye alikuwa amekuja akiwa amevaa boxer.
Ah.
Sina kwambia tei like alafu unajua
So una prefer dem ana smoke ama ana drink? Chewing, drinking and smoking. What do you want?
mimi labda niende na drinking na maybe smoking. Chewing na achana nayo.
Sasa nikuulize, afadhali huwa jaba, steam zake za jaba na makutu zake zitamtuma kwako.
Aha. Aha.
Watei huko kwenye yuko huko huko ndio itaishia na amke asubuhi hata elewi. Which one do you prefer?
Ah, unataka kusema je, Lili ushaijipata kwa hizo situation ati ulala huko hadi ujielewi?
Ai, pombe si supu.
Ah, ulikuwa unadai kuangusha, ulikuwa unadai kumwangushia.
Hakuna.
Hakuna ngati kutisha.
Kuna saa ingine, kuna saa ingine unajipatanga tu hii kitu ilikuwa, hii kutu ilikuwa tu kwa mwili.
Unajipataje? Ah, utasema aje? Eh, eh. Si ndio?
Sasa hii kuku imejiletaleta hivi na nje. Unajua sisi kama wanaume ati itaanza kufura, Sasa labda tuko place fulani, tuko bash, labda mtu wangu hayuko, kuna mtu hapa na tukienda hivi ananiguzaguza nini nini na hapo hapo kwa balcony.
Eh, naanza tumembao. Aha. Kumbe ulikuwa
Na narudi kasi sielewi.
madem wallahi wallahi bitches.
We animals, ukiuliza mtu wa science atakwambia vitu ni mbili kwa hii dunia, plants and animals.
Ah ah. Aha. Eh, but then plants and animals.
Sasa living, hizo ndio living, yes.
Living things.
Sasa sisi ndio hao animals.
Atu, tuna
Yeah, ni ile tu tunakuweka sheria tusijui lazima uoe.
lazima uoe. Ambapo unasema hii kitu unafaa unapewa tu na unasonga, unajengwa tu kama umezidagi.
Hiyo ni kaa kusneeze, lazima usneeze.
But hadi ma animals unaona kama but then naona hadi zile unacheki animals kwanza. Sasa tuseme animals akina ng'ombe ni nini? Yeye inakuwa akisikia ana mimba na anasonga.
Si ndio? Yeah.
Hakuna relationship.
Yeah.
Si pia tunafaa tuishi hivyo.
For procreation.
But the for procreation.
Yeah. Lakini sasa watu wakakuja wakajua hii procreation iko na madesign na mastingo na mautamu mingi mingi. So watu wakaanza ku explore design mingi mingi.
Ehe, yeah. Hapo ndo procreation.
Ilikuwa inafaa ikuwe tu hapo tu. Watu wakanotice bado unaweza ilamba kwanza ndio uanze. Wengine mpaka wakazidi, wakavuka, wakajua si shimo kwenye shimo panda miti. But in real fact ilikuwa meant kucreate, kujaza dunia. Sasa juu dunia imeshajaa, watu wamekosa kazi.
Ehe. Dunia izijaa. Unasema hiyo kitu ni ya procreation.
Dunia imejaa.
Sisi tumeileta kama ile design aje. Mazeji unaona saa hii unasikia msana kwambia aje guys tap tap the screen ni nini? Imeacha kuwa ya procreation. Sasa imekuwa hadi ya busy.
Sasa ni biz. Ni biz. Na hiyo ndio biz yenye stoko hukuwa tu. Stoko iko 24/7.
Walai.
Utaishiwa na stock bora uko. Yes.
Walai. Damn. But hiyo busy na stock iishi. No maintain stock.
Yeah, stock haiwezi isha hapo, bora una nguvu.
Sasa ambapo Lili umesema tap tap the screen pale hujajaribu pale TikTok ni nini?
Hapo siwezi jicho.
Walai.
Mimi nakuwaga mtu chini ya submarine hivi. Chini ya maji.
Hello?
Mimi kwa submarine.
Umesema
Mambo zangu unajua internet will never forget.
by the kila kitu iko huko.
Sasa kitu yote utafanya tu kwa hii simu, wewe jua one day one time. Alafu jua mimi na mtoi boy.
Ataona yeye.
I'm bringing up my boy to be a man. Sasa siwezi taka siku moja aone tabia za madhangu ndio zitafanya afanyie bibi yake nini nini.
Yeah.
Nataka I want him to be a man.
Okay, si mbaya.
To be a man, ndiye akuwe man lazima ajue ule woman ako kando yake ako responsible.
Na lazima mvali.
Yeah.
So mimi kitu ya kwanza vitu kaa hizo, hata content zangu mingi unapatanga ni za jaba. Hizo zingine nasty nasty niko nazo lakini si huko.
Aha. Chini ya maji ambapo unadai kusemaje ile story sasa hiyo tuseme kama ile akina the Bahatis.
Eh. Mm.
Bahatis venye va thong pale online amepigilia thong lakini Bahati
Sasa mi pande yangu hiyo mi okay, acha niseme kama mi ndasikia aibu.
wewe unaweza kuwa na hiyo aibu.
Eh, jili huyu mtoi sana naona.
Eh man.
Mm. Bahati mbaya tu kibwenye ichungulie. Huyu mtu unajua macho yake itaisa kitu aliona.
Kibwenye mesema inachunguliaje?
Si unaweza inama inama hapo vibaya na hizo mamini skirt alafu huku nyuma
Ah, lakini
buti imetokana.
ah, zi. Ah, wazazi.
Ndio nilikwambia kila kitu in this world lazima ukuwe na respect.
Mhm. Mhm.
Ina apply in everything.
Si discipline.
Achana discipline inaweza kuwa hata umejiandikia your discipline in what area nini nini, lakini respect is a virtue, lazima ikuwe ndani yako.
Aha, aha. Walai.
Mm.
So ambapo unaamini aje Lily? Unaamini like ndani yetu kuna nini?
Ndani
Eh, hii mwili yetu naamini, hii mwili yetu iko na nini Lily?
ina depend na mtu.
Sasa nakuuliza wewe.
Yangu
Eh, according to you. Like una feel aje? Una feel like kuna God nini hizo stuff kama hizo?
yangu nayo ina God.
Iko na God.
Mm. Yangu ina God.
Aha.
Eh.
Unasema God like God your creator. Na bado shetani yako. Una believe kwa hiyo story ya Bible.
Eh. Na believe. Eh, na believe God ndio creator.
Unaamini tutaenda heaven after death?
Eh. Lakini heaven unajua ni spiritually. Sasa ukikaa chini uimedi utaenda na your physical body umeband. Sasa utaenda spiritually. It's a spiritual world.
World.
Yeah.
Heaven is a spiritual world.
Yes.
Ambapo hii mwili kuna spirit.
Yes.
Spirit ndio inafaa iende spiritual world.
Iende. Yes.
Body inabaki huku.
Yes.
Sasa pale penye mlikuwa mmeenda pale inaitwaje Lang'ata pale penye wanakuwa na cemetery.
Mm. My spirit ni mob.
Ma spirit ni mob huko.
Eh.
Zina roam tu around.
Zingine zenye ziko rejected zina roam.
Si ndio?
Eh.
Ndio maana unaweza pata umetoka huku umechizi.
Unaweza chizi, hai si ndio?
Tuseme umeambiwa uende ukae huko, unaweza kaa huko hata for one week kweli, msee ukiwa tu peke yako.
Siwezi.
Na venye ulikuwa unapiga picha pale una dance, msee anadhani una enjoy. Wewe dhani mimi nilikuwa nadhani una enjoy.
Hata sikuwa na enjoy, sikuwa na enjoy
Ah, si nilikwambia nakumbuka hiyo si unakumbuka hiyo day.
Eh, ndio.
Lili hadi ile day pale ile ya baba. Baba pale Nyayo.
Si ndio, hadi baba nilimwona mbaya sana, nilisikia udu. Nilikuwa tu joy.
Nilikuwa unasikia saa hii inasemekana wanafinya baba na maua, maua imejaa hivi.
Manze. Na bado unajua lazima mimi nipeleke yangu. Nikienda hata nipeleke watu hiyo ocha, lazima nipitie hapo. Si ni kwetu, si ni kwetu.
Kuna Moronga aliniambia aje?
Mm.
Moronga aliniambia saa hii kwenda kwa baba imebukiwa mpaka next year. Guess kumejaa mpaka next year, mpaka next year.
Kumejaa. Kumejaa. Tutangoja, tutaienda.
Yaani unataka kuniambia vitu zinafanyika. Okay, tulikuwa kwa hiyo story ya kwa Bible.
Mhm.
Lili we nini God amekufanyia hadi ukasema walai leo nayo.
Mm.
Leo ni God amenitoa hii. Hii si mimi. Kuna tu nini ile happen ukasema wa hii incident ni ya God man. Hii nayo sisema ni mimi.
Mm.
Eh. Juu kila mtu anakuwa na ile kuna time fulani kuliumana hivi ama kulikuwa na
Mimi ni nikiwa Coast ndio niumie ya kaka mkono na nilibaki ni kidole.
ikawapi kidole lile.
Naona ina hii. Hiyo siku nilipata na mkora nikalala Tsavo, nikalala msituni.
Acha hizo, acha hizo. Acha ati hebu ati ulipata na mkora.
Eh, eh. Nilipata na mkora hapo katika tu shughuli zangu za niko tu out nini nini.
Aha.
Ah, we nawambia nilijipata nimelala msituni.
Msituni gani? Msituni ya forest.
Sasa we eh, misitu, msitu wa Tsavo.
Mhm. Misitu, forest. Msitu wa Tsavo.
Lakini kufika Ngware, nilifika Ngware kama siku nilitoka sijaona hata nyuki.
Hebu tulia, tulia, tulia. Tulia, ulisemaje? Ulikuwa kwa ile unachapa tu malap ni nini?
Sikuwa nachapa malabu, nilikuwa kwa club.
Aha.
So nikiwa kwa clubs unajua unapatananga tu na msee nini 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 nini.
Ehe, mmeanza kuvibe nini nini.
Kumbe nimepatana na gaidi.
Gaidi mkora.
So gaidi si tukiendaenda, kumbe alikuwa ashaona do niko nayo nini.
Aha.
Ile kutaka kuniibia nini nini, yu niacha huko msituni. Yu nirusha nje ya gari vu.
Alikuwa kadi ndani ya dinga.
Na iko ndani sasa venye hiyo dingi ilipotea mimi nikaona giza, sikuona light, nikaona miti, nikaona nini yani.
Aha.
Na egezi ilikuwa saa 6.
Usiku.
Nilikaa hapo mpaka 6:30. Sasa sina simu, sina nini, ashachukua everything.
Na umedoza ama uko tu hivi sasa uko.
Unaweza doze. Sasa zangu tu nikiboeka naamka nalia naacha. Naamka naangalia naona kwani hiyo kukuchi. Hakuna hata mtu mmoja. In fact nilitembea kitu mpaka around 8 ndio nikaona madam mmoja. Alikuwa anaenda sijui kazi, sijui EBZ, sijui EB something.
Aha. Hiyo ni ulianza kutembea saa ngapi? Ile saa 6 venye uliachwa. Venye alikurusha hivi.
Wapi nilianza kutembea 6 asubuhi. Saa 6 naenda wapi?
Oh. Sasa ulikuwa unalala hapo kwa msitu tu umetulia tu.
Si chini ya mti tu niko hivi nikiacha.
Unajiambia manze hizi ni gani wala.
Lakini nikiomba Mungu hata nisione. Hey. Sasa hiyo asubuhi wapi kwani niliumia nini? Mimi nakwambia maana bad girl.
Maana practically ilipata kama bado ushamjenga ama bado hujamjenga.
Huyo unamjengea wapi? Kwa msuti, kwa msituni?
Si hapana, hapana, si ilikuwa kabla, si mko tu kwa gari nini?
Kwa gari hakuwa na maneno, alianza kugeuka nikaa alikuwa anajua nini anadu.
Aha, alikuwa yeye anajua kitana do by the way.
Ndio maana naambianga madem hapo nje mkwe cautious, kwa kibeti yako usikose hata testa ama makasi.
Walai.
Inaweza kusaidia pakubwa na utashukuru Mungu.
Ataitumia aje?
Sasa kama mimi nilitumia makasi, though kidole yangu ilibaki hivi, no niliseviwa. No, though nililala nje lakini sikubakwa. Juu ningeikata hiyo kitu.
By the way.
Ama ningemdunga dunga.
Na bado na ulimu ai walai. Hiyo ni kama manze tunafaa bado tukue. Wewe unadhani aje?
Lazima
Sasa unataka kusemaje? Ilikuwa ni ulani hiyo lesson ama ilikuwa tu ni wewe ulikuwa careless?
ilikuwa ni lan, sikuwa careless. Ilikuwa tu ni lan. Ilikuwa ni lan ile kierere. By the way, mimi naweza sema ni kierere juu kuna best yangu Lave.
Ah. Aha.
Lave mpaka ananipigia simu ati mwenzangu ningoje nikuje, namwambia ati tulia, mimi nimepata form naenda.
Aha.
We,
Hadi bado ungebeba lavi mge. Manze form naye nimekuja kurealize walai na dai kuambia wasee. Form naye wanze beba msee. Beba right hand man wako walai. Form yote unaenda, usiende solo.
usiende solo. Sasa kama hujui mtu usiende solo.
Ah, usiende solo bro.
Huyo mtu alikuwa tu mbuda lakini alikuwa gaidi. No, sasa yeye alidhani mimi ni wale wa mademu wa Rabai.
Hey, wale mafala.
Yeye alikuwa adhani mimi ni Mrabai, Mgiriama, nini nini.
Aha. Aha. Eh. Akadhani hey, mwenzangu
Alibank.
umesema kisu ulitumia.
Nilimwambia utajua nimetoka Dandora wewe. Nilikuwa na nini makasi.
Ah, umeleta sasa riba. Unadhani nilikuwa nasahau aje?
Utajua nimetoka Dandora wewe.
Ah, ah, hebu niulize eh.
Mimi si wa Coast.
Wow. Mimi nakwambia ni lili wala ile day manze nini ili happen.
Yangu ukuli rahisi.
Wallahi uko na hasira nyingine crazy. Hiyo day unadhani ulituchachishia aje ile day sijui nani alikukosea na ulikuwa mlevi. Wa! Naambia naenda chali yangu Dandora nakuja. Maumbwa nyinyi, maumbwa nyinyi, nakuja. Lili walai.
Ilikuwa siku gani? Jumuchi the daily.
Mzee kuona hivyo nadhani walai anasema uko sawa. Ulikuwa umechizi.
Si ndio nimekuambia mapema, yani we looks are deceiving. Usinione nimetulia udhani utanizoea.
Eh, kwanza nilikuwa nasikia kulikuwa na gang, chali yako alikuwa gang mbaya. Eh, ni ex wako kama ni ex ndio?
Hao ni maex. Sasa sina mtu. Sasa hizi nimekaa miaka 3 bila mtu. Hata ndasawi maneno.
Na.
Hata hapo mnitafutie mtu hapo.
Miaka ngapi?
3.
Hiyo ni ground. Cheki.
Si ground.
Umesema chali yako Lili manze ku date gangster inakaaje? Inakaaje? Dema na mwanakana gang gang. Msana anakwambia yu bamba.
You bamba. Kuna time unajua tena heri ukwe tu na huyo gang kuliko ukwe na pasta kijani.
Aje.
Wewe sasa wewe hebu imagine nimeolewa na pasta.
Ah, sawa, sawa, pasta ni kazi.
Kwani gang ni?
Gang, gang. Ah, gang umejua, gang ni kama gang ni movement.
Ni movement. But unaona wa gang, okay, acha niwape advice niwaambie ukweli.
Yeah, gang ni movement. Mhm.
Inakuanga ni life short.
Ni short life.
Lakini watu husema ni life poa, yani
Fast life. Ni fast life, inakuwa fast life.
Sasa wewe unadhani unaishi poa nini nini, but most of the time unakuwa unajiwaste. Unapata msee kabla akuje, sijui amepigwa mob, dem alishamzalia watoto watatu, kwa matanga, kwa mazishi, kuna mademu wengine wa 10 wamekuja na watoto wa huyu mtu.
Lile
Kwa hivyo unapatanga mlikuwa mnajiwaste.
Sasa juu ati huyu jamaa, ati huyu jamaa.
But hiyo life ni poa kwa mtu mjanja.
Aha.
Ukiwa mjanja utajijenga. Hiyo dosi ni easy come. Kwa hivyo easy come easy go.
Easy go. Hiyo shit una believe hiyo easy come easy go.
Yeah.
Si discipline. Si ile respect ulikuwa unasema.
Respect hata ikikuja, kwani easy come easy go.
Umesema jamaa alikuwa anakuja makejani masaa ingine ame day gani aliwahi kuja akakwambia, "Wa, leo naye nimeponea walai."
Ah, hizo days hukuwa mob.
Acha hizo. Na wewe kama girlfriend wake una react aje?
Yeah.
Chali yake amekuja ati babe leo nadhani nimepaje mob leo. Ameepa ile ametony tu kidogo.
Hadi amepigwa ameepa. Ai.
Ama manjega umekaa mwanamtafuta maeria ama wako anakuja ati maeria akwa gang ya design.
Si hizo hiyo ni lifestyle. Hizo ghetto.
But then ni lifestyle, ni movement. Tunaelewa tu unasema.
Sasa bora amefika. Bora amefika, utashukuru Mungu nini, umpe nini nini, afiche fiche white kidogo, tena arudi kazi.
Na pastor mbona udai form za pastor?
Hapa sasa mboeka. Mimi naonanga mapasta nikiwa wameboeka jili hu pretend.
Hypocrites.
Pasta huwezi niambia tu mtu kwa tu na mama wa kanisa huyo bibi yake mmoja. Ati hao watu wakosanagi, watu ati waga tu wako kivula every Sunday wako tu sa.
Like hiyo siko sawa, kosana iko sawa. Kosana ni part of relationship. Hiyo mnafaa mnakosana tukitoka nje sisi.
Lakini si pretend. Wewe kama calling yako ni ya kuitwa na God, wewe ndio ukuwe pastor. Si lazima nikuwe kando yako ati first lady, ati mama kanisa. Wewe ndio ukuwe pastor. Mimi ni mshiriki.
Umesema na venye mapasta sasa hivi wanaenda na niliona hadi sasa wanaenda na bag. Sasa hivi wanaenda na do, akina pastor wasoko na do.
Watu wako na do. Sasa hata ukafungua church upate mtu chwani. Every Sunday kila mtu analeta mia mia mia, si uko sawa? Utawaombea hiyo wiki kweli kweli.
Hebu niulizaje? Na mbona wase wengi manze wanaomba na wasaidiki? Wewe umeomba, like ama wase wanasaidika ni venye Aha.
Kwa church. Okay, hata kuna difference kati ya maombi. When you pray, kuna answers tatu.
Aha.
Yes, no na wait. Hapo kwa wait ndio usiconfuse wait na wasting time.
Aha.
Juu labda ulijibiwa no. Wewe kwa akili yako inakwambia ni wait.
Na unajuaje ulijibiwa no?
Na labda hata maombi uliomba, wewe unaomba Mungu vitu zenye unajua wewe ulikosea. Maybe ulikuanga na dem, ukamfanyia madhara, ukamfukuza hadi labda hata ulimtolesha hadi mimba. Alafu sasa hivi uko kwa ndoa ati Mungu nipe mtoto. Wacha kuhonga God. Wacha kuhonga God. Wewe enda kwa huyo dem omba msamaha. Wewe jua venye utajua, lakini kuna maombi zingine hazijibiwi jili ni kelele tu. Kuna mahali kwa Bible inasemanga kuna maombi zingine ni kelele mbele ya God. Ni hizo design.
Lakini sasa lakini mimi nafeel walai maombi mingi basi ni kelele.
Ni noise making.
Ni noise
Huwezi kuwa umekuja pale unaambia Mungu ati ule amechukua bwana yangu, ati sijui nataka umfanyie hivi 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 hivi. Na we mwenyewe ukiangalia mwenye amekuchukulia na we mwenyewe, hata makwapa peke yake iguzangi wembe. Bwanako mwenyewe hata anashindwa alikuoa wae. Ukifungua tu roho ya mwanaume atakwambia yenyewe akudai. Ni juu umezaa huko kweli kweli.
By the way, wasi wengi wanavumilia marriage zingine
So kuna maombi hazijibiwi jili pia una fight battle hata si yako.
si yako. Na sasa umesema najua aje kama nimeambiwa no ama wait?
Si utajua tu.
Utaona ukijaribu i happen. Hiyo ni wait. Si ndio?
Kuna ingine ukijaribu i happen, labda ni test.
Ni test.
Tuone kama wewe ni wa kugive up ama wewe ni wa
Hiyo sasa ni ya faith, wanaangalia faith.
Tuone wewe ni wa kugive up haraka. Biashara yako ukikujua ndio imechomeka, uta give up. Uta give up, utaanza fresh.
Umanze utaanza fresh.
Sasa lazima exam ndio upewe certificate.
Umesema hiyo day wewe ndio
Huwezi omba Mungu ati Mungu nataka nishike 1 million na hata hujaishika 10K. Unawacha kusumbua Mungu.
God name ana budget. God anakupea kenye unadai.
Na bado ukumbuke na Mungu anaangalianga ndani.
God ana budget.
Haja gani ya kupei do yote iendi kuharibu? Hiyo ni kazi ya mganga. Mganga ndiye ananga nini? Mganga unaweza kuja pale ukiwa umesota na asubuhi kufanyia uomoke, lakini itakuja kule baadaye kuharibu.
Na
Lakini Mungu anaangalia, sitaki kukupe kitu utaishi life ita sustain hata generation yako, unaona?
kidogo. Lakini do naye kuna venye do iko walai. Do nadhani do naye inakuwa na joto fulani.
Mimi nilirealize tulizaliwa tutafute do mpaka 90.
Azi.
Sioni kitu ingine mtu udu, hata ukienda shule, usipoenda shule lazima utatafuta do.
Una mean like si purpose yetu kwa hii life ni kutafuta do.
Yeah. Nakwambia procreation kulijaa.
Procreation unajua ni aje mmegeuza ikakuwa biz.
Imekuwa busy raundi. Kama saizi unaweza shusha kwa kondule upeleke usi fulani, mama fulani aende aisafiwe ball.
Made. By the hiyo iko.
Kwa hivyo siku hizi ni akili. Unajua kwa Bible si kuna Adam na Eve na kulikuwa na miti mbili.
Eh. Eh. Uh-huh.
Kulikuwa na the tree of life na the tree of knowledge.
Yeah.
Sasa yeye alikataa kula the tree of life. Of which angekula the tree of life tungekuwa tunaishi vizuri sana tukiwa mabonzo na hatungewahi die. Tungekuwa immortal. Sasa alienda akakula the tree of knowledge. Sasa si ndio tukakuwa wajanja. Na bado tunazidi kukua wajanja. The tree of knowledge yenye yani ni ile
Zi, true. Uh-huh. Kuna hiyo intelligence.
uko na intelligence ingine yenye haifai mwanadamu, labda alien.
Hapana, God is kitu handle.
Exactly. Nikuulize, ukiangalia ancient time, hiyo time na saa hii, unataka kuniambia watu wana knowledge?
Huh? Uh-huh. Na. Uh-huh. Ni vile hatuna tu history hawa si. Hawa si pia wale unataka kusema mbona? Ah ah.
Unataka kuniambia enzi ya Farao alikuwa na ng'ombe?
Vitu zilikuwa.
Hii ng'ombe tenje, alikuwa na simu.
Ah, Diang. Diang, hizo matenje technology ilikuwa. There's nothing new under the sun.
Technology ilikuwa lakini ikukuwa imeadvance to a situation saizi mpaka saizi kuna hoteli unaweza enda majuu usaviwe mpaka na zinaitwaje marobot.
Vitu zinaenda tu ziki venye imeadvance saa hii. Aha. Ma robots.
Unaona?
Eh.
Saizi naweza beba mimba nje ya tumbo. Knowledge mingi excess. Too much of knowledge is
Imekuwa dangerous.
poison.
Wow. Lili walai sasa unadai kusema tisa hii.
Ndio maana ule king fulani si alijua wanadamu already wako na knowledge. Sawa? Akaulizwa na Mungu, nimekupatia kila kitu kwa hii dunia.
Eh.
What do you want nikupatie sasa ya mwisho ya mwisho? Aliambia Mungu ampe. Sasa kuna kila kitu, alimwambia nipe wisdom sasa.
Oh, unaongelea Solomon sasa.
Kwani mbona hakuitisha nini? Ni alisema knowledge ako nayo sasa, but wisdom.
Eh? Difference ya knowledge na wisdom ni gani?
Knowledge ni kujua mengi.
Aha.
Wisdom ni kujua ku maintain hizi mambo mengi zenye unajua.
Ni kubalance.
Nikaa wisdom
Eh. Kuzibalance.
yeah.
Una learn from past na unaangalia mbele.
Unaweza kuwa uko na knowledge ya kuget dough, but uko na wisdom ya ku maintain hiyo dough.
Niyo do.
Exactly.
Judo ni wase wanapata lakini kumaintain ndio ngumu.
Hiyo wisdom hakuna. Sasa watu wengi wamesahau kuambia Mungu awape wisdom. Wisdom tu ndio unakosa.
Walai.
Si ati watu wako poverty, ni wisdom hatuna.
Na hujapelekwa na rada basi manze, kuna ile kanisa ya Freemason iko huko West. Rada.
Mimi ni wa God. Acha ni maintain kwa God, mimi natambua God.
Tani yako itakam.
Tani yangu itakuja hata ita take long, nakwambia Mungu sikia yangu nao utanipatia na itafika.
Ah ah.
Na ya Mungu ni kwa ajili itasustain mtoi wangu na mtoi wa mtoi wangu.
By the hii ingine na
Ya Freemason inakusustain wewe na mabeshte zako kidogo mmedai.
Walai walai.
Yeah.
Azi. Acha.
Hatuendi break.
Ah, sawa sawa sawa. Hakuna kwenda break, hakuna kwenda, lakini iko sawa. Sasa nilikuwa nakwambia aje? So Lily manze, unajua bado mimi manze sijui umejua sikujui poa hivyo like background ni nini. Pale pale primary nini? Umekuwa wapi by the primary? Umezaliwa wapi kwanza?
Ai, mimi nimezaliwa Ololo, Kaloleni.
Ololiko wapi? Kaloleni.
Tukarudi tukahamia Dando.
Ehe.
Dando nimesomea James Gichuru.
Ehe. Ukaenda sasa ehe.
High school.
Na hiyo bado unajua ujaenda ushago.
Yeah. High school yetu bado iko eh?
Ujaenda ushago bado, hujakaa ushago eh. Wala hujatulia ushago. Wewe ni wa huku?
Sijaimaliza ocha wiki siku 2 yani. Sijui hata siendangi ocha.
Eh, by the Ah, but mademu unajua mademu by the mademu wananga mambo na ocha sana juu mademu unajua wana nyinyi mnafahamu mnaenda after.
Sisi tunafaa tutafute ocha yetu. Tutafute boma Sa.
Waambie, najua ulikuwa unadai kutuma bid. Hebu waambie unadai aje?
Ah, nikasomea Good Shepherd, si hivyo tu. Hizi zingine siku hizi nasoma live.
Au umesema life is better with experience. Lili, lakini hebu nikuulize aje? Mimi najaribu sahi kutafuta bibi man. Sawa? Sahi najaribu kutafuta bibi juu tunaambiwa sahi hii age yetu ndo hadi mzuri ya kuoa.
Ehe.
Si ndio? Nizoange huyu mtu wangu. Juu sasa yenyewe siwezi ngoja ati nifike huko mafoti sana ndio nitafute mtu, si ndio?
Sasa umesema unatafuta dem, upendi dem wa jaba.
Hadi moja bazi.
Unatafuta bibi, ina depend huyo bibi unatafuta, angalia place hizo vitu zinauzwa umtafute huko. Kama anapenda tei, wewe ingia Quiver, Al Capone uko huko. Straight.
Bedhi unafaa mtu anafaa ajue penye.
Lakini mimi sijuangi, mimi sijui kama bibi utafutwa. By the way, kuna time, kuna age inafikanga na bibi utafute bibi. But kuna time inafikanga bibi hujileta.
Aha. Ah, mimi sidai bibi anajileta, nadai nitafute bibi juu unajua ni aje tunaambia manze sahii hii rate yenye sasa mavijana sisi tuko tumeambiwa manze hatudai kuoa. Mimi hakuna mri wangu najua ako na wife.
Hata mimi bedhe mabeshte zangu wameolewa olewa, makofi kwao.
Walai. Au umeangalia jo, umejua umeangalia kuna financial stability imechangia. Unajua kitu inafanyika hapa saa hii ni mambo ya finances Lili.
Lazima.
Mimi naweza taka kuwa na wewe lakini bado hadi yangu hadi bado sijaweka vitu zangu straight sawa.
Ehe.
Sina hiyo do lakini nadai niko na dem ama msana nafuata.
So ina depend na siku ya kwanza ukitongoza huyu dem ulijileta aje, ulikamaje. Ile first approach, first sight, first impression, first everything.
Impression. Yeah.
Ulikuja ukijifanya smarter. Hivyo tu vile siku ya kwanza ulikuja ndio tutaendelea.
Ni maintain.
Huwezi kuwa ati siku ya kwanza ulinialika thao 5, alafu after wiki 2 na kuitisha 100 ati una.
Eh.
Wewe utanibo mapema. Afadhali hiyo 5,000 ungenitumianga 200.
Ah, do yangu Lili. Do yangu naniambia ati nitakubwa mapema do yangu.
Si unataka bibi, sina kupeleka na rada ya kupata bibi.
Ah, do yangu si mimi nakwambia venye tunadu. Do si ni yangu.
Ndio maana unatafuta bibi, unaweza kuwa uko na hiyo dola lakini una wisdom ya kui.
Unaona By the way nahitaji. Sasa unaona aje? Lazima mtu aoe ama what's your take by the way? What's your take on this marriage thing?
Mwanaume lazima aoe.
Ndo tuku.
Saizi at this our age ndio utaona ni kama si must nini nini, lakini trust me, itafika siku in your life hujaoa, utakuwa unasikia aibu, labda uko umejenga kwako, huwezi ishi kwa maploti.
Si must. Uh-huh.
Watu watashindwa ngumu, baba mkubwa hivi ni bachelor why? Utatafuta bibi by force by fire. Yes, something must kill a man.
Ah, hebu unaonaje? Lakini bado bibi si ati natafuta niko hiyo design ya ku maintain bibi ndio issue. Hii mambo ya kuachana Lili, mbona siku hizi manze watu wanaachana hivyo ufala ufala?
Tafuta mtu mvumilivu, usitafute mtu hasira kidogo, anaenda.
Ashaingia live anawachapia.
Message moja hivi naenda.
Anaenda wapi?
Ai. Ungekuja hata kitu ya kwanza ungekujanga.
Wala azamani ufai kuona ati kitu kidogo unaenda. Unaenda wapi?
Tafuta ina depend na demu unataka. Unataka demu anavaa smart ako na mahips. Juu siku hizi watu wanatafuta matako kubwa. Hii matako kubwa nothing, hakuna kazi pale.
Eh. Ah, unajua aje?
Hii inaweza kuwa ni kubwa pale lakini matako ndogo inaweza kupikia chakula ushibe. Kama wewe hajakushibisha.
Na hebu nikuuliza chakula sio si chakula kuna kitchen.
Na
Kitchen si bora tu chicken
si bora upishi. Hakuna cha bora upishi, ni upishi bora.
bora.
Unanipata?
Hebu rudia, hebu rudia.
Si ati bora upishi ati juu karangiza nyanya kitunguu uko sawa, ni upishi bora. Mombasa niliona watu wanakaranga mpaka chai. Hiyo nikikupikia hivi asubuhi daily uko kwangu. Nilijua hivyo chai yako jo. Hivyo ina depend what do you want?
Nani?
Na huyu mwenye umepata naye kama anakubamba na upate ako na vitu anafanya hazikubambi, try kumfunza, yani ile tandikanga bed nini.
Lakini bado huwezi niambia unaoa bibi umfundishe kutandika bed.
Aje. Kwani hizo miaka zote yeye alikuwa na do?
Hizo ni gani? Eh.
Zingine nazo hatuwezi kubali.
Hiyo ni kazi ya madhake.
Alafu hiyo design dem ajui kupika.
Ah, wengi.
Mademu wanafaa wajue kupika. Unapika
Wengi. Wengi unapata umenioa lakini naandika mama fulani akuja tupikie chapo. Nani ndio bibi? Ndio maana ma housewife wengi wanagongewa na mambochi.
Eh. By the
Hata bwana anakaa naona kwa hii nyumba nani unishughulikia, si ni maid.
ni maid wala una.
Nikiamka asubuhi amepiga pasi, ameniwekea maji kwa bafu nini nini. Hizo ni shughuli za dem,
Za wife.
za wife. Hata mimi kaa dem. Nikikuja kwako na nione uko na gas, uko na salad, uko na masufuria, chips ya nini?
Manzee.
Chips ya nini?
Pizza ni ya nini? Pizza ni ya...
Pizza ya nini?
Mi nilikula pizza unadhani hadi hizo vitu kumbe hata si venye nadhani.
Ah.
Walai. Mi nimekula pizza sijapenda, si ati mi
Na si healthy, si ati ni something itakuja kidogo sijui roho ina hema, sijui, damu ipiti vizuri, pressure juu ya mafuta mingi nini.
ati nakujenga. Ah, zi kwanza. Zi.
But ukienda tu we mwenyewe upike saga na kasamaki kako hapo na ugali yako mufti.
Aha. Manzee.
Ah, hata ukiteuka hadi namwambia malaika wanajua huyo amekula. Ni knowledge, nimekuambia ni knowledge inatufail.
Wisdom.
Ni sasa nakwambia hiyo knowledge mingi ndio inakuja inatumaliza.
Nas nas
Unapata hii kuku ya KFC, mwenye amekula hiyo kuku ameibuy ndio itoshe ya whole bucket ya family ni 1750.
Eh.
Lakini sasa hii tukienda tununue jogoo ya kienyeji ya 1200 tutashiba.
Ngu. Eh.
Tutapata vitu mingi kwa mwili kuliko ule.
Sasa unataka kusema ni social media inafanya manze saa hii life iko hivi.
Na mapia pressure.
Social media na pia pressure. Juu pale unaona TikTok msee wasiona
Juu mtu alipost pizza, wewe una post. Wewe unahakikisha hii wiki una save, unaenda unakula hiyo kitu. Hiyo kitu si ati ni mbaya kukula kula.
kukula nayo iko sawa but
But usiweke ni kama ati unataka kutuflozia nayo wenzangu. Huku nje tunakula fiti hadi kuliko hiyo pizza.
manze kwanza omena hivi na ugali unadhani omena na samaki hivi.
Yeah. Ah, hapa nje people are eating. Watu wanakula bushmeat, watu wanakula seafood kwa nyumba tu.
Unadhani niko na
Watu wanakula ndege.
unajua ni aje nilikuwa nasikia kuna chakula yenye ukikula unajua chakula pia inachangia mwili.
Na fare pia tunakula.
Kuna chakula ukikula wewe kama dem pia kuna venye ina affect. Unacheki ina affect. Yeah. Na hiyo pande ya huku unajua ina matter.
Inamata. Lakini pia huko inaweza kuwa huko imati sana kama kiuno. Mwanamke ni kiuno. Mwanamke si hata huku chini, mwanamke ni kiuno.
Niliona venye Zuchu anaizungusha hivi. Hii.
Kiuno ndio nini ya dem, ndio hata tukienda ku maternity ward tunashikilianga tu kiuno yetu. Hapa ndio mwana, ni hapa tu.
Kiuno ndio engine room.
Hai.
Ambapo kiivisha kiuno pale, ai hakuna penye naenda nini.
Kiuno ndio kila kitu. Sisi ndio kuinama, kuinuka, kufanya nini, kufanya nini.
Ai. By the
Kwa hivyo lazima uhakikishe kiuno ya mwanamke wako iko fiti. What I trying to say, usioe dem lazy.
Aha. Aha.
Mimi hadi kutembea, sipendi kutembea na rafiki anatembea lazy walk. Ile kuvuruta maslipa zile grrr, grrr, grrr.
Ana hiyo. Ana ile motion. Watu wanafaa wanachangamka.
Sipendi, inua hiyo mguu kanyaga, inua kanyaga. Yaani usikuwe lazy. Usikuwe tu ule mtu mwenye kazi yako ni kulala, kunini. You are affecting yourself and your future husband. Hata kama atakuwa amekuweka vizuri, atakuwa anatafuta watu huko nje, trust me.
Umesema sasa hapo kiuno hiyo, kiuno nayo.
Kiuno lazima ikuwe fiti. After kiuno kwa mwanamke kukua fiti, hakikisha kichwa ya dem iko fiti. Siku inafikiria mambo mob.
Aha.
Kichwa, kiuno na mdomo, hapo uko sawa. Hiyo ndio dem.
Lakini hadi sisi unajua pia ni hivyo. Hadi sisi pia ni hivyo. Juu men, sisi men pia kiuno ikiwa sawa pale unapimia service.
Nini? Mwanaume si lazima kiuno.
Acha hizo. Mbona mwanaume
Mwanaume anaweza lala tu hapo, kwani masiponyo wale wazee hufanywa.
by the way ulala tu.
Hana kiuno. Ana yake sasa kiuno.
Anafanyiwa tu.
So what they do, si analala tu hapo mwanamke.
Vile lili wale ushajipata na mbabas. Mimi na imagine like hiyo shit like umejua yeye na mokoro wake ina make sense unaona hao age mate unajua. Manze imagine wewe sasa tuseme wewe bado tu ni wewe ni dem hivi. Alafu uko na mubabas
Mubabas. Tunaitanga wakongwe.
wakongo.
Wako ametoa nguo.
Ai, si ndio.
Labda shavaa.
Shabani pande ya mfuko, hii pande ingine hakuna mboka. Si unajua yeye ashakuwa asha experience, ashakuwa boy, ashakuwa teenager, amekuwa sijui nini nini, mzani mzae.
By the amepitia pro. Ame experience eh.
Sasa yeye tu anataka tu kufunga macho amedi. Wewe bora uko hapa.
Ah, lakini bado madem.
So pale hakuna mboka, lakini mtu akijichocha kijana barubaru kwa utaumia.
Ah, umesema madem mnadai. Sasa madem nyinyi mnasikia poa manzi. Unapata mzae pale. Mboka tu shot yake jama na kupiga ki 100 Gs.
Si ni Mungu. Na sio bwana wako kwa nyumba alikukula usiku mzima, amekuachia pesa. Amekuachia wanchwani.
Kuna unajua
Ni akili.
Lili unasema aje? Unajua siwaelewi madem unadai aje by the way? Unadai wanchwani ama unadai ile ya 100 Gs?
Nimekwambia hata unaweza chagua gani?
Ah, ile 100.
Unaweza chagua gani? 100 Gs unaipata na 2 hours.
Yeah.
Wanchwani ni usiku mzima. Kwani wewe usiutumie akili, pige hesabu.
Ah, manze.
Lakini ina depend na age mtu yuko juu. Mimi najua inafikanga time hata madem, inafika mahali unataka tu mtu mtokange naye mlango moja.
Manze. Mwisho watu ile what family is, unajua? Mjua watu pia wana grow na venye wazee wao wanaishi.
Alafu mahali popote kuna, acha niambie tu maboy, mahali popote kuna baba ni ngumu watu waharibike vibaya hivi hivi tu. Bora kuna baba na mama hapo, watu ni ngumu wa go astray. Ni ngumu.
By the way, wazazi wakiwa present.
Juu kitu ya kwanza baba ni simba. Lakini sasa dem akiwa dem, madem mmetuachia responsibility ya mimi ndio simba, bado mimi ndio lioness, na bado mimi ndio hiyo cub.
Wewe ndio lioness. Bado wewe ndio
Kila kitu ni mimi. Sasa unaona kuna mali itafika huyu mtoi mpaka nimechoka, bills ndo hizo.
una
Kuna kesi ndaletewa nijue tu acha ni kunisumbua.
ni uignore.
But sasa kungekuwa na booster, kungekuwa pale na booster ya mwanaume, angemuita kana wewe.
Kumbe ni kitu serious. Hiyo iko sawa. Watu wanafaa kuwa na hiyo.
So in short, in future lazima kila mtu atakuwa wawili wawili.
Sawa, hiyo iko sawa. Manze, unajua bado kama huja subscribe man, hit that subscribe button, like that shit. Bado unajua tunaendelea, tuko on. Yo manze, kama huja subscribe man, subscribe manze, hit that like button. So umesemaje Lily? Tunangoja content ama umeamua aje manze? Mafans pale online.
Content ndio sasa tumerudi, lazima sitawaangusha, tutaanza ku create content as soon as possible, like probably next week.
Walai tunafaa. Yeah, unafaa uanze kuwa drop.
Going.
Mimi nilikuwa naona by the way pale hadi online nataka consistency. Unaona cheki venye ulisema ati ile energy ulikuja nayo hadi kwa dem, hadi kwa kazi, maintain your energy.
Man.
Si ndio?
Yes, I will.
Manze, kama huja like manze, do your thing. Manze, Lily, tunadai ku sign out manze. Waambie bye nini nini. Waambie, tell them ebu advice by the way. Wape one last advice. Ini ebu advice. Ama waambie tu anything ya kumalizia.
Sawa, tukilog out, inaitwa kulog out.
Tuna log out. Yeah, tuna log out.
Tukilog out, mimi nataka tu kuambia mko na weekend fiti. Na kitu yote tumeongelea hapa, mtake it serious, ni for educational purpose, si ati tunagonga mtu.
Yeah, man.
Anything we say, take it serious na make sure respect, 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 respect siku zote.
Yeah, man. Na mimi nawachaje? Mimi nawaambiaje? Yo, keep doing what you're doing, man. Whatever that shit you're doing, keep doing it. Na see you in the next video. Yo, the boy Dante, man.